Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano hapa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na tuko katika viwanja vya maonyesho hapa Sabasaba kwenye banda letu ambalo tunawakaribisha wananchi waje waone mambo makubwa na mazuri kwa ulipaji wa kodi ili tuwarahisishie na kujibu maswali mbalimbali walionayo pamoja na kutatua changamoto zao. Lakini pia waje waone maendeleo mengi ambayo tunajaribu kuyafanya hapa, ikiwemo mifumo mbalimbali na teknolojia ambazo tumezileta kwa kurahisisha wao kulipa kodi kwa hiari, lakini bila kupoteza muda kutoka katika ofisi yetu. Hapa vile vile tunao maafisa ambao wanaelezea masuala ya kiforodha, wanaelezea masuala ya misamaha ya kodi kwa wale wanaostahili na utaratibu wa kuomba, lakini vile vile tunatoa takwimu ambazo zinaelezea jinsi tunavyokusanya kodi na hasa takwimu za hivi karibuni za mwaka wa fedha ambao tumeumaliza. Lakini tunao mawakala wetu wa EFD ambao wanaonyesha teknolojia mpya ya utoaji wa risiti za EFD kwa gharama nafuu kuliko ile ambao watu wameizoea kwa kutumia mashine zile zingine. Kwa hiyo hayo yote yako hapa kwenye banda letu, lakini pia namna ya kuhakiki stamp za kielektroniki katika vinywaji mbalimbali na bidhaa tunazotumia ambazo zinaweka stamp za kikodi. Kwa ujumla niseme nawakaribisha katika banda la TRA mwaka huu 2023. Kabla maonyesho hayajaisha, mjionee mambo makubwa na mazuri ambayo yatakuwezesha wewe kulipa kodi yako katika mazingira ya hiari bila kuna usumbufu wowote. Kubwa ambayo tumekuja nalo hapa ni kuwaonyesha wananchi kitu kinaitwa lango la mlipa kodi au taxpayer portal, ambayo ina vipengele kadhaa vinavyomwezesha mteja au mlipa kodi kujihudumia. Mfano, sasa hivi mtu leseni yake ikifika mwisho, huna haja ya kuja ofisini. Unaingia kwenye tovuti yako, tovuti ya TRA, alafu unaomba mwenyewe kuhuisha leseni yako, kuomba TIN kwa njia ya mtandao, kuwasilisha return kwa njia ya mtandao. Mambo yote haya unaelekezwa katika mfumo wetu wa lango la mlipa kodi ambalo zamani ilikuwa ni kama kitu kinakulazimisha uje ofisini. Sasa hivi si lazima uje ofisini. Njoo hapa Sabasaba, tutakuelekeza namna ya kujihudumia bila kuja ofisini kwetu.